Somo letu la Jumapili ya leo tuna kichwa kinachosema amka ule, la sivyo safari itakuwa ngumu mno kwako. Amka ule, la sivyo safari itakuwa ngumu mno kwako. Amka ule, amka ule, amka ule, la sivyo safari itakuwa ngumu mno kwako. Naomba tufungue kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 19. Biblia Habari Njema, mtumishi nadhani nilikuwa nishafungua Biblia Habari Njema sura 19, sura 19 mstari wa 7 na mstari wa 8. Mstari wa 7 na mstari wa 8.
Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 7.
Wafalme wa Kwanza sura 19. Unasemaje mtumishi?
Malaika wa Mwenyezi Mungu akamjia tena
Malaika wa Mwenyezi Mungu akamjia tena mara ya pili, akamgusa akamwambia, amka ule, la sivyo safari itakuwa ngumu mno mno kwako.
mara ya pili, akamgusa na kumwambia, amka ule, la sivyo safari itakuwa ngumu mno kwako. Eliya akaamka, akala na kunywa, kisha akatembea
Eliya akaamka akala na kunywa, kisha akatembea kwa miguu kwa nguvu
kwa nguvu ya chakula hicho mwendo wa siku 40 mchana na usiku, mpaka Horebu, mlima wa Mungu.
ya chakula hicho mwendo wa siku 40 mchana na usiku, mpaka Horebu, mlima wa Mungu. Amka ule, la sivyo safari itakuwa ngumu mno kwako. Sikiliza wapendwa, maisha ni safari, maisha ni safari, tena safari moja ndefu sana. Wakati mwingine safari ngumu. Kuna mahali unafika unakutana na ugumu, sehemu nyingine unakutana na tambarare. Kwenye maisha kuna kicheko, kwenye maisha kuna sehemu unalia, kwenye maisha kuna sehemu yenye furaha. Hata mimi jana wakati nikiwa nyumbani, wakati nimetoka niko kazini, nikashangaa Apostle Mwita alitumia kwenye WhatsApp, kwenye message ya kawaida ya WhatsApp, alienda kwenye YouTube yake ya kanisa lake akanitumia clip ambayo nilikuwa kanisani kwake miaka 4 iliyopita. Chini akaandika tumetoka mbali, tumetoka mbali. Lakini nilipofungua ile YouTube, ile clip, wakati nikiwa pale kanisani kwake, wakati nahubiri, binafsi nilianza kucheka. Yaani nilianza kujicheka. Nilianza kujicheka. Kwa nini nilianza kujicheka? Kwanza nilijiona mtazamo wangu jinsi ilivyokuwa miaka 4 iliyopita. Kwa wale ambao wananifahamu, nilikuwa napenda kuvaa sana makoti ya vitenge hivi. Wanangu nakwambia ile koti ilikuwa kipapa. Kama Koffi Olomide. Haleluya. Hiyo suruali utafikiri kwamba ni ule mfuko wa mashine ule wa kusagia unga ule popo popo popo. Yaani kama mita 3 nimekunja umetengeneza suruali mchungaji. Ni shida. Sasa ndio maana Apostle ananitumia kwamba baba tumetoka mbali. Na kweli nilipoona tumetoka mbali. Aina kanisa jinsi ilivyokuwa mpaka mahali tulipofika, kweli tumetoka mbali. Maisha ni safari. Maisha ni safari. Wakati mwingine unaweza ukaona picha yako ya miaka 5 6 iliyopita ukaogopa kumwonyesha mwenzako. Namna ilivyokuwa na sasa ni vitu viwili tofauti. Hayo ndiyo maisha. Lakini pia hata huduma ni safari ndefu. Safari ndefu mno. Na kuna mahali tunakwenda. Uzuri Mungu amekwisha kutuhakikishia ya kwamba mwisho wetu utakuwa ni mzuri. Hilo Ndilo ninalojifariji nalo, ya kwamba mwisho wangu utakuwa ni mzuri, japo kwa sasa au kule nilikotoka ni mbali, lakini mahali tunapokwenda ni mahali pazuri, mahali pazuri. Wale ambao tumeanza nao huduma wanaweza kawa ni mashahidi. Tumetoka mbali. Achana miaka miwili ya Apostle Mwita ambaye alikuwa ananitumia miaka 2 iliyopita. Sasa chukulia miaka 10 iliyopita, tuliko wapi kihuduma? Tulikuwa mbali, lakini Mungu ametuhakikishia ya kwamba mahali tunapokwenda ni mahali pazuri. Sema hatima yangu ni kubwa. Sema tena hatima yangu ni kubwa. Sema na mwisho, hatima yangu ni kubwa.
Hatima yangu ni kubwa.
Biblia inasema hivi, Jezebel mke wa mfalme Ahabu alimtishia nabii Eliya ya kwamba kesho panapo majira kama haya litakuwa sawa na namna ulivyoua manabii wa Baal. Alimtishia kuanzia sura kuanzia kule mwanzoni, utaona vitisho vya Jezebel. Lakini Biblia inasema hivi, nabii Eliya akaogopa kwa habari ya kuuawa, akakimbia. Kwa nini alikimbia? Alikimbia akiogopa kufa. Na maandiko yanasema kwamba akakimbia katika jangwa mwendo siku moja, alitembea, hana chakula, hana maji, anakimbia ili asiuawe. Akafika mahali jangwani, Biblia inasema ya kwamba akajilala chini ya mti mretemu, akakaa pale chini ya mti. Biblia inasema hivi, Eliya akaanza kujisemesha, maana aliogopa, ndani yake alikuwa na hofu. Namba 1, alikuwa na hofu. Namba 2, alijikatia tamaa, tamaa ya kuishi. Hakuna kama kuna tumaini. Wale manabii alikuwa nao, watumishi wenzake wote waliuawa na Jezebel, akawa baki peke yake. Akaona kuna tumaini, na yeye aliyebaki anawindwa kama ndege ili aweze kuuawa. Akaingiwa na hofu, akakata tamaa, ana njaa, hana chakula, haoni maji, yuko jangwani, akajikatia tamaa. Biblia inasema ya kwamba, maandiko yanasema ya kwamba Eliya akasema, my God, my Father, my God, my Father, my God, my Father, my life lipotee sawa na manabii wengine. Lakini wakati anasema hivyo ya kwamba imetosha, siwezi tena, naona malaika jangwani akiwa anamtokea, anamwambia Eliya ya kwamba inuka ukale, mahali chakula kilichotoka Mungu ndiye anayejua kilichotoka, mahali maji alipotoka Mungu ndiye anayejua alikotoka. Lakini Eliya alikuwa jangwani, hana chakula, hana maji, amejikatia tamaa. Ikafika mahali akasema sasa imetosha, siwezi tena. Kuna mahali unafika pendwa, unakata tamaa, unasema imetosha. Wakati unasema imetosha, ndipo unapomwona mwana kondoo akiwa anaingia kwenye maisha yako. Mahali ulipokata tamaa, Bwana anaingilia katikati. Unasema mtume, mahali nilipo nimekata tamaa, sioni kama nitaweza kazi ya Bwana. Nimepewa kazi ya kusimamia kina mama, lakini naogopa maneno ya wanawake, wananichamba kila kuchao. Mimi nimekuja kukwambia sasa, inuka ule, tunasonga mbele, hakuna kukata tamaa. Unamwambia mtume, umenipa kazi ya kusimamia mtaa wa kwangu, aidha wa Yerusalemu au wa Sayuni. Inafika mahali unaogopa maneno ya watu, unasema mimi nimetosha, hapo imetosha, siwezi tena. Bwana amenituma kwenye maisha yako, inuka tusonge mbele, safari bado, tusonge mbele. Unasema mtume.
Mahali nilipofika kwenye hii ndoa, sioni kabisa matumaini, naona sasa imetosha, mimi siwezi kuendelea. Mimi nimekuja kukwambia, acha kulia tena, inua kwenye kitanda chako, mama, pika chakula, kula, ingia kanisani, ukiruhusu tabasamu. Bwana amenituma kwako nije kukwambia hakuna kukata tamaa. Pokea nguvu katika jina la Yesu, pokea neema kwa damu ya Yesu, pokea nguvu kwa damu ya Yesu. Moyo wako umezimia, nimekuja kutia nguvu. Simama, songa in Jesus name.
Amen.
Shala wakatayanusa lepegala sakatia kamas katalanusa relakatas kataladia paras kataladisa lakato. My Father, my Father, Father, my Father, my Father.
Amen.
Sikiliza mwanangu, maandiko yanasema ya kwamba Eliya alifika mahali, imagine watumishi wenzake wote wote wameuawa, hakuna aliyesalia hata mmoja, wote wamechinjwa kama mtu anavyochinja kuku. Kumbuka kifo cha Yohana Mbatizaji, alichinjwa sawa na namna mtu anavyochinja kuku. Kichwa chake kikawekwa kwenye sahani, kisha akapelekewa mfalme. Wale mwanamke yule alikuwa ni mmoja mkatili sana, alikuwa hapendi kazi ya Bwana. Sio wote wanakupenda, wengi wanakuchukia. Ni basi tu haujui kuna watu wana hila ndani yao. Ashukuru Mungu wa majeshi, Bwana apikae ngurumo, ye mwenye nguvu tena mwenye enzi, awezaye kupukutisha kila adui yako akapotea mbele za uso wako. Mama yangu, nimekuja kukwambia, simama, tulia, hapo umefika. Yahweh yuko upande wako, Mungu yuko upande wako.
Yes.
Power is on your side. Mbingu ziko upande wako, malaika wako upande wako, malaika upande wako, upande wako, Yesu yuko upande wako. Glory is on your side. Acha kuogopa, na wewe unashinda vita, na wewe unapenya kwa jina la Yesu. Sema napenya,
Kenya.
sema napenya, sema napenya, sema napenya.
Kenya.
Mambo ambayo Bwana aliyoyafanya juu ya maisha yangu.
Yes.
Hey, hey. Labda niliomba wakati nikiwa mlimani, nilichimba shimo nikasema, yeyote aliyenichimbia shimo, kama alichimba mita 1, mimi namwongezea inakuwa mita 2. Kama nilichimba shimo na mita 5, mimi namwongezea inakuwa mita 10. Yaani kila mmoja atazama, na kila mmoja atalia kwa staili yake. Hey, kila mmoja kwa staili yake atalia, lakini baadhi Bwana amewajibu. Jumaa tulienda kuzindua nyumba ya mmoja wetu katikati yetu, akasema posho, baada ya maombi ya mlimani niliposhuka, nikaona milango imefunguka mbele yangu, nikaona milango imefunguka mbele yangu. Nyumba tulienda kuizindua Jumamosi, Ijumaa, nyumba kali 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 kali, rangi mpya, ceiling board mpya,
Yes. Yes. Yes.
mpaka mapazia mapya, wewe kutoa roho. Haleluya. Haufi mwanangu, haufi, bora uhame kanisa, lakini hapa haufi, haufi, hapo uchomoki, hapa hauchomoki, hapa utaduna, tutakuona mema, tutaona juu yako.
Yes. Yes. Yes.
Kama nataka kufa, bora uhame kanisa, lakini hapa hauchomoki mwanangu, uchomoki hapa.
Amen.
Mimi sijawa kuzika kizazi changu, na sitakizika leo wala kesho wala kesho kutwa.
Yes. Yes. Yes.
Sina mpango wa kuzika kizazi changu cha kiroho, kizazi changu nilichokizaa.
Yes. Yes.
Nakataa katika jina la Yesu.
Yes.
Sema nitaishi kwa jina la Yesu.
Taishi kwa jina la Yesu.
Sema nitaishi kwa jina la Yesu.
Taishi kwa jina la Yesu.
Haleluya. Biblia inasema hivi, Eliya akalala chini ya mretemu, Anasubiri roho ichomoke. Wakati anasubiri Mungu achukue roho yake, anashangaa mengine anatokea. Niliwahi kuambia tumaka muda, maisha ni safari ndefu.
Yes.
Kwa siku moja nilikuwa naumwa sana nikiwa mdogo kidogo hivi kama rika la hao vijana. Naumwa sana niko kijijini. Sasa hali ilikuwa mbaya na baba alikuwa hanipendi kwa sababu yeye kuhubiri hii. Alikuwa hanipendi. Sababu anahubiri hubiri, alikuwa hanipendi. Kila nikitoka kanisani nikifika nyumbani ananipiga semina. Labda kilicho nilikuwa naambia, tulikuwa tunatumia mic zenye waya. Nikitoka kanisani semina. Ananifundisha, na imagine mtu hajaokoka anakufundisha namna ya kuhubiri. Ananipiga semina. Sasa nikawa naumwa sana, sijapeleka hospitali wala nini, niko hapa nyumbani. Nikasema sasa hapa nataka nife. Nikaenda nikavua shati, nikajitupa kitandani. Kitanda chenyewe mwanangu, usifikiri kitanda. Wewe ukijui. Ni vile vya long time ago. Amen. Yaani unaona ni kitanda kina nesa nesa, lakini sio kitanda. Yaani ni mipira. Hii mipira unaiona hiyo ambayo unafungia sijui pikipiki nini sasa. Sasa kimefungwa upande huu pa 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 pa. Sijui kile kitanda kimepoteaga wapi. Kama huja kukiona njoo kijijini kwetu utakiona. Nikaenda kajitupa juu ya kile kitanda. Sema sasa hapa nakufa, taka nife. Hey, nikashangaa mama yangu alinipiga kibao cha mgongoni, pa! Simama. Kuanzia pale nikapona moja kwa moja. Sikurudi kitandani. Lele amelala, anasubiri afe. Wakati anasubiri kufa, Mungu anamwambia hamna kufa hapa. Simama, piga msosi.
Yes.
Songa mbele. Haleluya. Songa mbele. Hakuna kufa. Safari bado.
Yes.
Haleluya. Imagine una binti yako. Alafu mfano kuja na apostle. Apostle, naomba uniombee. John ananiacha. John ameniacha. Mwanangu nalia kwa sababu ya John. Macho baka yanavimba. Apostle niombee. John ameniacha. Tuna vitu vingi vya kuombea. Sio kumwombea John. Tena sio mme, ni mchumba. Na John naende. Anakuja Simoni. Hallelujah. Anakuja Simon. Amen. Usituchoshe hapa na machozi yako. Songa ugali wa Kikurya mwanangu. Piga ugali wa Kikurya. Ng'ata. Kula.
Yes.
Shiba. Tupia nguo yako vizuri. Dunda mtaani.
Amen.
Dunda mtaani.
Yes.
Mwanadamu asikutishe tishe. Wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai. Thamani yako ni kubwa kuliko kitu chochote kile.
Amen. Amen.
Thamani yako ni kubwa.
Yes.
Usijishushe. Usijishushe. Kuna message moja nimeona mchungaji mmoja rafiki yangu yuko Dar es Salaam akapost kwenye Facebook. Mchumba ameandika kuanzia leo basi. Para para para, kuanzia leo basi. Huyo ni mchumba wa kiume. Binti akajibu akamwambia, vipi una lingine la kuniambia? Yaani inaonekana binti hata hajashtuka. Yaani hana mshipa wa kushtuka. Ambaye una lingine la kuniambia? Mimi nadunda. Kijana kule chini akapost, hujaona message ya juu? Haleluya. Inaonekana binti hata hajashtuka. Ni kama hajaona ile message, yaani hana mshipa wa kushtuka shtuka.
Yes.
Ni ngangari.
Amen.
Hao ndio mabinti tunawatengeneza. Wamama tunawatengeneza.
Yes.
Wababa tunawatengeneza. Hakuna kuogopa. Inuka mwanangu, chapa kazi. Tumikia Bwana, songa mbele. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema tena katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Natangaza Jumapili ya leo.
Natangaza. Jumapili ya leo.
Natangaza kwa jina la Yesu.
Natangaza. Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Chochote kile kinachonizuia, roho
Chochote kile kinachonizuia.
Ya Yezebeli, roho ya Yezebeli, jina la Yesu, inayoniwinda, inawinda uhai wangu, inawinda maisha yangu, inawinda kazi ya Yezebeli, jina la Yesu, moto wa Yesu, ng'oa,
Jezebel, roho ya Jezebel, kwa jina la Yesu, ile niwinda, ile winda uhai wangu, ile winda maisha yangu, ile winda kazi yangu, roho ya Jezebel, kwa jina la Yesu, kwa moto Yesu, laing'oa kwenye maisha yangu, laing'oa kwa moto Yesu, kila roho, roho ya Jezebel, pokea moto, pokea moto, pokea moto, sema fire, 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 sema tena, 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 fire, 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 roho ya Jezebel ile winda roho yako, ile winda uhai wako, hiyo roho ni moto, fire, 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 moto Yesu Kristo, fire.
ng'oa, Yezebeli, fire, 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 fire.
Sema kwa jina la Yesu, roho ya mauti, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, roho ya mauti, jina la Yesu,
Inua sauti yako juu, sema kwa jina la Yesu, roho ya mauti ilenifuatilia, ileniwinda, ilewinda ndoa yangu, ilewinda kazi, kwa moto Yesu, hiyo roho ya mauti kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, napiga, naipiga majeneza yao, napiga majeneza yao, napiga makaburi yao, napiga ambulance zao, napiga magari yao, piga, piga roho ya mauti, fire, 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 piga, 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 shakatakata, ragatakatakate, ragatakataka, ragateketekete, rakatakata, ragatekata, rakatakata, ragatetete, rakatakata, rakatakata, rakatakate, rakatakata, rakatekete, rakatakata.
kwa jina la Yesu, roho ya mauti,
Unalao unaposhika manane, unashika watu, unalao shika manane, karakatakate, karakataka, rakatakate, rakatakata, fire! Shakabababa, shekete. Na mikono yako juu. Shama na rabaya. Uko hapo unasema mtume, ikilala nono mauti, nono mauti, nono mauti, nono mauti. Iona ife. Unainda kile ulicho nacho. Mauti, mauti, kuwapi kushinda kwako? Ewe mauti, iwapi nguvu yako? Ewe roho ya mauti, kuwapi kushinda kwako? Iwapi nguvu yako mauti? Leo tunakuangusha ewe mauti. Wewe ni roho kamili, una masikio unasikia, wewe una kinywa waweza kuongea mauti. Upige kelele na uondoke, upige kelele na uondoke, upige kelele na uondoke. Mauti, kuwapi kushinda kwako? Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, nasimama kinyume na ndoto ya mauti, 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 roho ya mauti, moto, moto, achia, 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 piga, panda juu yao, panda, panda, kamata, pendua, pendua meza zao, pendua chakula chao, hiyo chakula cha misiba, hiyo chakula cha misiba, huo msafara huo wa magari ya watu waliokufa, unaona umelala, unaona magari yanaelekea nyumbani kwako, unaona magari yanakuja nyumbani kwako, ile ni roho ya mauti.
jina la Yesu, jina la Yesu.
Piga, piga, lipua, piga, achia. Yes! Rakakatea, rapapapa, rakatakato, rakataya. Yes, tembea, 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 furuga hiyo roho, furuga hiyo roho.
Yes, Lord, yes, Lord. Pita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa.
Japopita kati ya bonde la uvuli wa mauti,
Sema tena, sitaogopa, sitaogopa, kwa maana wewe Mungu upo pamoja nami.
pamoja nami, gongo lako fimbo yako vyanifariji, gongo lako fimbo yako vyanifariji.
Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Piga Bwana Yesu makofi.
Amen.
Kiwango cha chakula unachokula kinategemea na safari unayokwenda. The more you eat, kwa wingi unaokula, wingi wa chakula unachokula kunategemea na safari unayokwenda. Bible inasema katika mstari wa 8, Bible inasema hivi ya kwamba Eliya akaamka akala na kunywa, kisha akatembea kwa nguvu ya kile chakula mwendo wa siku 40. Sio kwamba aliendelea kula kila siku, no, alikula siku moja, alafu kwa nguvu ya kile chakula akatembea siku 40. Hasikii njaa, hasikii kiu, lakini kile chakula kilikuwa na nguvu. Hiki ni kitu cha kiroho, hiki ni chakula cha kiroho, sio pilau wala wali, si wala maua. Hiki ni chakula cha kiroho ambacho Eliya alikula. Na Biblia inasema alipokula alitembea kwa nguvu ya kile chakula mwendo wa siku 40. Sikiliza pendo, nisikilize. Bible inasema kwa habari ya Daniel, Daniel alitupwa katika tundu la simba. Watu wengi wanasema na hilo tu kama Daniel alitupwa katika tundu la simba, lakini kaangalia Daniel ile sura 6 katika mstari wa 10, Biblia inazungumzia namna Daniel alivyokuwa naomba, na maandiko yangu anasema katika mstari, Daniel aliomba mara 3 kwa siku, na sio tu kwamba aliomba siku hiyo, lakini ndio ilikuwa maisha yake. Alikuwa anaomba asubuhi, anaomba mchana, anaomba na jioni usiku, anaomba asubuhi, anaomba mchana, anaomba usiku manane, anaomba asubuhi, anaomba mchana, anaomba usiku manane. Hiki ni chakula ambacho alikuwa anakula cha kiroho, ambacho kilikuwa kinampa nguvu ya kutembea, ambapo akiingia mahali hata kama ni simba, simba wanafunga vinywa vyao, hawawezi wakamdhuru katika jambo lote lile. Wapendwa, nisikilize, kama unahitaji nguvu za kiroho, unahitaji ule kitu cha kiroho. Unapokula kitu cha kiroho, you have power ya kusonga mbele, unasikia nguvu ya kusonga mbele, hakuna kiwezacho kukuzuia. Wow, you have power of prayer. Una nguvu ya maombi ndani yako, una power ndani yako, haogopi chochote. Malango nimekuja kukwambia, Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo sura ya kwanza mstari wa 9 ya kwamba walipokea power, walipokea nguvu walipojiliwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana alipokuja juu yao walipokea nguvu, walipopokea nguvu wakaenda Yerusalemu, wakaenda Samaria, wakaenda Yudea hadi misho ya dunia, wakihubiri habari njema. You need something in you. Unahitaji kitu ndani yako ambayo inaitwa power juu ya maisha yako. Na mimi nimekuja kukwambia leo utaipokea hiyo nguvu, leo utapokea hiyo nguvu, leo utapokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Leo Roho Bwana yu juu yako, leo unapokea nguvu, utainuka na kutembea mahali ulipokata tamaa. Leo utainuka, hautakaa hapo ulipo. Mama, kila saa umekaa kwenye kiti chako.
Ukilia kila saa, mimi nimekuja kukunyanyua. Hautakaa hapo tena, hautalia tena, lakini leo unapokea nguvu, nguvu ya kusonga mbele na safari, safari ya wokovu, safari ya ndoa, safari ya biashara, safari ya kila jambo, safari ya kumtumikia Bwana. Power in Jesus name. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Jumapili ya leo napokea nguvu, napokea nguvu, napokea ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu.
Jumapili ya leo napokea ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu.
Napokea nguvu za Roho Mtakatifu juu ya maisha yangu leo, leo nafungua moyo wangu, nafungua moyo wangu, napokea ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu, napokea nguvu, napokea nguvu mahali popote nilipokata tamaa, napokea nguvu mahali popote nilipokata tamaa, napokea nguvu eneo lolote lililokata tamaa, napokea nguvu.
Napokea nguvu za Roho Mtakatifu juu ya maisha yangu. Leo, leo nafungua moyo wangu, nafungua moyo wangu, napokea za Roho Mtakatifu, napokea nguvu, napokea nguvu mahali popote kata tamaa, napokea nguvu mahali popote nilipokata tamaa, napokea nguvu eneo lolote nililokata tamaa, napokea nguvu.
Jambo lolote lililonikatia tamaa, leo napokea nguvu, nguvu mpya iwe juu yangu kwa damu ya Yesu. Weka mkono kichwani, weka mkono kichwani, funga macho, sema: Bwana, niko hapa, mtumishi wako, nione, nisaidie, nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu.
Bwana, niko hapa, mtumishi wako, nione, nisaidie, tie nguvu, tie nguvu, tie nguvu, tie nguvu, tie nguvu.
Siwezi peke yangu.
Siwezi peke yangu.
E Bwana, nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu.
Ee Bwana, nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu.
Wakati tumeweka mkono kichwani, nataka uendelee kunena kwa lugha. Na mimi nitaomba juu yako, taomba juu yako, taomba juu yako. Nataka ufunge macho, nataka uzame. Power come upon me, power be upon me. Nguvu ya Mungu iwe juu yangu, upako uwe juu yangu, nguvu za Mungu ziwe juu yangu, Roho Mtakatifu awe juu yangu. Power come upon me, power fill me, power fill me, power fill me, power, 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 power. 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 Makataka sekete. Ragadesta paranosa. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Sakate karatosa. Mabrande seketia. Ragatas katalatosa. Mareskati salato. Ragades kati salatoya. Paiskata lakarati. Lachilo ubatizo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Biblia imesema ya kwamba walipokea nguvu Roho Bwana alipokuja juu yao. Nami naachilia Roho Bwana juu yako. Touch the Holy Spirit now. Touch the Holy Spirit now. Touch in Jesus name. Cha nguvu za Roho Mtakatifu. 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 Kila mwenye kiu, cha nguvu za Roho Mtakatifu. Lachilo upako juu yako. Lachilo upako juu yako. Lachilo ujazo juu yako. Touch the power. Nguvu ya Mungu inakuja juu yako. Upako unakuja juu yako. Anza kunena, anza kunena. Anza kunena, fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Eneo lolote ulokata tamaa. Touch the power. Power. Moto wa Roho Mtakatifu. Nguvu inakuja juu yako. Nguvu inakuja juu yako. Nguvu inakuja juu yako. Touch in Jesus name. Moto na damu Yesu. Moto na damu Yesu. Moto na damu Yesu. Pray, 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 pray. Shabarababa. Seketete. Satalaba. Ragadeskati. Endelea kunena kwa lugha. Endelea kunena kwa lugha. Endelea kunena kwa lugha. Endelea kunena kwa lugha. Endelea kunena kwa lugha.
Sababababababa. Regetetetetetetete. Pa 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 pa. Tena kunena kwa lugha, endelea kunena kwa lugha. Tena kunena kwa lugha. Tena kunena kwa lugha. Tena kunena kwa lugha. Tena kunena kwa lugha. Pepo nakuamuru mwachie. Vifungo juu yako vinakatika. Kila nira zinaachia. Falme giza mwachie. Pepo mwache. Nguvu za giza mwache. Pepo mwache huyu binti. Toka chia moto Yesu. Pepo nakuamuru katika jina la Yesu. Nguvu za giza toka, mwachie katika jina la Yesu. Para baba baba. Lete. Lete huko mbele. Kila mmoja anasimame. Kila mmoja anasimame. Baba ulipo, baba mgeukia mwenzako, mshike mikono. Mshike mikono. Kabla sijakupaka mafuta. Baba mshike mwenzako mikono. Mshike mwenzako mikono. Toa wawili wawili, toa wawili wawili. Wengine nitawaleta huko mbele. Wengine watumishi tutakuwa napita katikati yenu. Imeandikwa, wawili wetu tutakapopatana kwa jambo lolote tutakaloliomba hapa duniani hata mbinguni tutajibiwa. Yangu kila roho isiyotaka kuniachia siku ya leo, hiyo roho iniachie, kila kifungo kiniachie, kila kamba ziniachie. Laita nguvu za Mungu, laita nguvu za Mungu, laita moto, laita nguvu za Mungu, laita moto, kila vifungo achia, lila siachie, kamba katika, kamba yeyuka, vifungo achia. Anza kuomba, anza kuomba, tikisa mikono yake, washa moto, washa moto, tikisa mikono, vunja, vunja kila kamba, vunja minyororo, vunja nira, kata, kata, kata minyororo, kata kamba, vunja nira zote, vunja kila laana, vunja, piga, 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 washa moto, washa moto, washa moto, mara kondoo, itaradi moto, itaradi moto, itaradi moto juu yake, tikisa mikono yake, prayer, hiyo roho inachomoka, hiyo roho inachomoka juu yake, hiyo roho inachomoka juu yake, peleka moto ndani yake, huyu uliyemshika mikono, peleka. Shakataraba rapakatetetea. Omba, usichoke, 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 omba juu yake, peleka moto ndani yake, peleka moto ndani yake, piga kila kitu ndani yake, piga kila uchawi, piga kila uganga, piga kila kitu ndani yake, lipua hiyo roho, lipua hiyo roho, piga kwa jina la Yesu. Washa moto, washa moto, washa moto Yesu Kristo, kwa damu na moto mwana kondoo, na vunja vunja kila vifungo vya giza, kamba za mauti, kila uchawi na moto, moto, moto mwana kondoo, moto Yesu Kristo, moto mwana Mungu aliye hai, nawasha moto juu yako, piga hiyo roho, radi na moto Yesu, radi na moto Yesu, radi na moto Yesu, aliyoko nyuma yako na mlipua kila roho ya kichawi, kila roho ya kiganga, lipua katika jina la Yesu. Makano naingia, makano na kuzimu, makano ya kichawi, makano ya kiganga, navunja kila kano, navunja.
Kila agano, navunja maagano yako, navunja maagano yako, navunja maagano yako, navunja maagano yako. Piga kwa jina la Yesu, piga moto Yesu, maagano inavunjika, maagano ya kiganga, maagano ya kichawi, kwa jina la Yesu Kristo. Kazi la kikuhani Jumapili ya leo, nabeba mafuta kama Samueli, nabeba mafuta, mafuta yanayovunja nira, yanayovunja laana, yanayokausha uvimbe, yanayokausha kila chanzo cha ugonjwa. Imeandikwa, tuweke mikono juu ya wagonjwa nao wapate afya. Imeandikwa, tuweke mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Utakapoombewa, huyu anayekuombea tayari amepata kibali mbele za Bwana. Mahali popote utakapokuwa unaumwa, akishamaliza kukuwekea mkono kichwani, kama mtumishi wa Mungu yuko mbali, mwambie mtumishi, bandika mkono kwenye mguu, bandika kwenye kiuno, bandika kwenye kifua, anza kuomba. Ataanza kukuombea, ataanza kukuombea, ataanza kukuombea. Usimuone jinsi unavyomuona, tayari amepaka mafuta kwa ajili yako. Mgeukie mwenzako, mgeukie mwenzako, mgeukie mwenzako, mgeukie mwenzako. Juu ya wagonjwa la watapata afya kwa jina la Yesu. Laweka mkono juu yako leo, lakausha kila chanzo cha ugonjwa unaokutesa, kila uvimbe juu ya maisha yako uyeyuke, kila lira za mababu na mabibi moto, hii mikono ni moto, hii mikono ni moto. Weka mkono juu yake, ita moto, ita moto, ita moto. Vunja kila lira, vunja kila uchawi, piga chia mafuta juu yake, yeyusha, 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 yeyusha kila lira, yeyusha lira, yeyusha paragatakataka regeteketekete, washa, ita moto, nisikie watu wanaita moto, ita fire, fire, pokea moto, sema pokea moto, fire, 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 piga hiyo roho, piga hiyo roho, piga hiyo roho, roho ya mwasho, roho ya mba, roho ya mwasho, roho ya harufu mbaya, piga hiyo roho, piga hiyo roho, roho ya kichwa kuuma, roho ya viungo kuuma, yeyusha. Nisikie watu wanaomba, nisikie sauti ta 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 ta. Inatoka hiyo roho, inatoka hiyo roho, inachomoka hiyo roho, inachomoka hiyo roho, inachomoka hiyo roho, hiyo roho inachomoka hiyo, chomoka, piga kelele, toka, piga kelele, piga toka. Wapi ulikochimbiwa? Nafsi yako iko wapi? Nafsi yako imepeleka wapi? Piga toka, yashakata rakatakate rakatakata rakatakata, fire, moto na damu Yesu, moto na damu Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo natangaza kwa utukufu wa jina lako, mikono hii itashika fedha kwa damu ya Yesu Kristo. Natosha hali ya viganja kuwaka moto, viganja kuwasha, hiyo hali nimetosha katika jina la Yesu. Alama yoyote iliyochorwa kwenye hii mikono, roho ya maskini, alama sikupoteza, mikono iliyotobolewa kwa Laing'oa katika jina la Yesu. Naachilia utajiri kwenye mikono yako, fedha kwenye hii mikono, katika jina la Yesu. In Jesus name. Tupige Bwana Yesu makofi. Yeah. Yamkini ulikuwa unasikia aidha moyo wako ni mzito, uzito mwilini mwako, mahali panauma. Biblia inasema tumemshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Kama kuna mtu ndio sogea huko mbele, tumpige makofi. Tuambie
Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuja kanisani, tuseme tangu jana juzi, nilikuwa natumia Ampiclox. Nilikuwa nasikia sehemu ya sikio inauma mpaka huku. Lakini tulivyoanza maombi na nilipokuwa naombea, nimesikia kama sikio kama kuna kitu kinatembea, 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 kama kuna kitu fulani kinataka kutoka. Ila hakijatoka, ila kilivyokuwa kinafanya hivyo, sasa hivi nasikia tena, sisikii yale maumivu ya sikio wala hapa kama tezi.
jamani, tumpige Bwana Yesu makofi. Nyosha mikono yako hapa mbele. Baba, katika jina la Yesu tunatangaza muujiza huu, tunauhifadhi ndani yako. Tatizo hili halitarudi tena katika jina la Yesu. Umebarikiwa. Amen. Tumpige Bwana Yesu makofi. Na mtu mwingine anasema, mtume, nilipokuja ni tofauti na sasa. Amen. Naomba ushike sadaka yako. Shika sadaka yako. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Jumapili ya leo napanda mbegu kwa ajili ya neno lako la Jumapili ya leo. Natangaza katika jina la Yesu, Jumapili hii napokea nguvu maradufu kupitia sadaka ya leo. Mahali popote nilipokata tamaa, napokea nguvu za kusonga mbele katika jina la Yesu. Nakataa kukata tamaa, nakataa kurudi nyuma katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Anza kumshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka yako. Mshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka. Mshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kila mmoja anayepanda mbegu, natangaza kwa utukufu wa jina lako, kila mbegu ikazae mara 100, kila mbegu ikazae muujiza, kila sadaka ikazae muujiza. Natangaza milango ifunguke machoni pa kila mmoja, apokee nguvu maradufu katika jina la Yesu. In Jesus name. Amen. Amen. Tolee Bwana, naomba tenzi, naomba tenzi.